Bwana, tukiwa tunaendelea kufurahia mafanikio ya wasanii katika mziki wa Bongo Flava na pia katika maisha yao ya kawaida ya kila siku. Hii inakuwa blessing kabisa kwa mwanamuziki ambaye alitokea katika mazingira ambayo ni magumu na kila mmoja hakuamini kwamba atatoboa na kufika hatua hii. Hasa mimi nakusogezea story ya moto ambao wewe kama mfuatiliaji Bongo Trend unapaswa kuisikiliza na kuifuata na kuijua kwa ndani kabisa. Mmoja ya wasanii ambao right now wana trend kinoma noma ndani ya Bongo Flava na nje kabisa Tanzania ni Harmonize. Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wao kila kutoa ngoma, ngoma inakuwa trending. Wao kila kutoa ngoma, ngoma inakimbia kinoma noma. Hasa hii nyingine Harmonize anakuja kuvunja record, ngoma 10 katika mtandao wa kijamii umekuwa trending, yani kutoka namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5 mpaka namba 10, yani ngoma zote 10 zimekuwa trending on YouTube. Na nafasi zote hizo bwana umeshikiliwa na Konde Gang Music Worldwide. Hii inakuwa blessing sana kwa sababu kwamba kila mmoja katika hali yake, katika nafsi yake anafurahia kuona wasanii wetu ambao wapo katika Bongo Flava wanafika hatua moja ama nyingine. Sasa mimi nakusogezea hii hapa ambayo wewe ulipaswa kuipata na kuijua ndani ya Bongo Trend. Sasa siku ya juzi kama unavyojua, Harmonize pamoja na Tunza Mwana walitoa ngoma inaitwa Badman. Na hiyo Badman bwana pia ipo trending namba 1 YouTube. Umeona, ngoma ya pili ni Kioo ambayo amefanya Harmonize featuring Angela. Ngoma ya tatu ni ya Harmonize featuring Mario. Umeona, ngoma ya nne ni ya Harmonize featuring Ibra. Ngoma ya tano ni ya ngoma ya Kili pamoja na Chidi. Hasa angalia ni blessing kiasi gani kwamba wasanii wetu wa Tanzania wanazidi kutoboa kwa namna moja ama nyingine. Oya, hii ni blessing kubwa kabisa. Mimi nataka nikwambie kwamba wewe unapaswa kupata story kama hii na kwamba unatakiwa upate raha kama hizi ndani ya Bongo Trend. Alafu nikwambie kitu kimoja, usiondoke bwana, I'm going by the name of Bongo Trend. Au sio? Baki na sisi. Alafu shughuli hii bwana, shughuli ya vijana wasio watu wazima, maana hawatoweza.